Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi ndio mtetezi wa Suba wote, vijana mayouth wote wa Suba, mimi ndio mtetezi. Wa Suba wote wamebaki ni waoga. Leo niko Gatundu South. Kuna kitu imefanyika Gatundu South leo, kama sisi wananchi tumekasirika. MP wa Gatundu South anaitwa Wang'ombe, sijui kia Ng'ombe, Kang'ombe. Kang'ombe amepiga mwananchi risasi, lakini kutoka saa hii Kang'ombe hajashikwa. Sasa sisi tunauliza serikali ya William Samoei Ruto, MP akifanya makosa wamchukulie hatua, na sisi hapa Jacaranda tukiongea tu hivi ushatuma Subaru. Sasa mimi nataka niulize wale huyo MP Kang'ombe mwenye ameua binadamu na sisi watu wa bunge la Jacaranda wenye tunaongea na alafu mnatutumia Subaru, mnaenda kutuandikia makosa yenye haiko, mnaenda kutuandikia tu tumeiba, na mnaenda kutuandikia tu tumepiga watu na tumewanyang'anya. Nataka niulize William Samoei Ruto, hapa Jacaranda nini yenye mtu anaweza ibia mtu? Utaibia mtu kahawa ama utaibia mtu kangumu? Sasa mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto, huyo MP anafaa ashikwe immediately, kwa sababu ule mwenye ameua ni mtu mwenye ako na familia, ako na watoto, ako na bibi, ako na watu wenye wanamtegemea. Ameua binadamu kama ameua kuku. Bwana, binadamu si kuku ya kuua. Sasa mimi nataka niambie MP wa nini popote huko, bwana, unafaa ushikwe immediately kwa sababu hakuna sisi tunaweza chagua viongozi, viongozi wanafanya vitu zenye haziko, alafu serikali naye inaangalia. Utapata kijana wenyewe ako tu hapo kwa kiwanja, hakuna kitu amefanya, anashikwa. Sasa mimi nataka niulize, mnashika vijana wenye hata hakuna kitu amefanya, kijana hata hajaiba, hata unaona kijana amefuga nywele, unamshika. Na mtu kama MP anaua mtu, mwezi mchukulia hatua. Sasa nataka niambie watu wa nini Katungu inaitwa Gatundu South, mnafaa mtoke nje, muite maandamano yenye watu hawajaiona, kwa sababu hii swala kama hiyo wananchi tukinyamaza, muda atakuwa na kuua kama kuku, unaenda unazikwa na kuna kitu hatua wanachukua. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, sisi tumeona visa mingi zikifanyika Ukikuyuni. Unaona ule kama ule DJ mwenye alidanganya kijana wa university kwenda kumfanyia kazi, walimchukua tu wakaenda huyo jamaa akaenda huyo jamaa ni shoga, akaenda akalala na huyo kijana, akishalala na huyo kijana wakachukua huyo kijana wakamsukuma kwa ghorofa, wakaua kijana mdogo sana. Hakuna hatua yenye walichukua. Huyo DJ namuonanga tu bado anafanya hiyo kazi yake ya DJ. Sasa mimi nataka niulize Wakikuyu, nyinyi shida yenu inakuanga na nini? Bwana, visa tumeona kwa Wakikuyu wanauliwa na Wakikuyu hawachukui action. Bwana, Wakikuyu mnafaa mtumie akili. Hakuna venye wanaweza ua mtu kama mnyama alafu mnanyamaza. Binadamu si kuku, binadamu si ng'ombe, ama binadamu si kondoo. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu popote mko, bwana, muitishe maandamano kama huyo jamaa huyo MP kama hawezi shikwa. Bwana, muitishe maandamano ama huyo MP atolewe kwa hiyo kiti. Kuna viongozi wengi wanataka hiyo kiti wanaweza kalia. Kiongozi achaguliwe kuwa watu, kiongozi amechaguliwa kufanyia watu maendeleo. Unapata kiongozi yeye anaua binadamu bali afanyia watu maendeleo. Na utapata huyo hata MP barabara inaenda kuwaka hana barabara. Utapata huyo MP hata basari hakuna yenye anapatiwa wananchi, alafu yeye anaua mwananchi. Nikiwacha hiyo swala ya huyo MP, nataka kuingilia kwa swala ya nini? Nimesikia Ruto anasema Muguka, yeye Muguka haiwezi baniwa. Muguka itaendelea kukulwa hii Kenya, na Muguka ndio inaleta pesa hapa Kenya. Mimi Ruto nataka nikuulize swali moja. Hii Muguka unasema inaleta pesa, na hii pesa sisi tuoni. Wewe ulisema huwezi kopa na bado unaenda unakopa kopa. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, mimi kama mimi Kidero Jasuba, mimi nataka nikuambie, mimi sitaki Muguka. Muguka ukikula unachanganyikiwa. Muguka huwezi lala na mwanamke. Muguka wewe ukiona unaongea stories zenye hakuna. Wewe unasema umejenga ghorofa na hakuna ghorofa yenye uko nayo. Unadanganya watu umenunua gari, umenunua Range Rover na huna hata mguu ya baiskeli. Sasa nataka niambie William Samoei Ruto, Muguka inaharibu vijana. Unapata kijana anakula muguka kutoka saa 1 hadi saa 12. Baada anakula muguka, kijana hana hata appetite ya mwanamke. Anaona mwanamke ni kama tu ndugu yake. Ndio unapata wenye wanakula muguka wengi wenye wanakula watu wa Meru wenye wanakula muguka, mtu hawezi kaa na bibi. Unapata inabidi bibi ya Mumeru anatafuta mwanaume nje ndiye alale na yeye, kwa sababu Bibi mwanamke bwana mwenye alimuoa ana time na yeye, kazi yake ni kukula jaba, kukula jaba. Wewe uko na familia unakula jaba, unakula jaba kutoka asubuhi hadi tena kesho asubuhi. Nikuulize, ukikula jaba hivyo utakuwa na appetite ya kulala na mwanamke? Na mimi najua jaba ukikula, hata kukula chakula peke yako huwezi kula. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wewe ukuli jaba, wewe ulisema wewe ni mtoto wa Yesu Kristo. Wewe kunywa divine, wewe kula nini ile sacramento, wachana na mambo ya jaba. Jaba wachie wenyewe, wewe hujui mambo ya jaba, wewe hujui jaba inafanya watu nini. Wewe kula sacramento yenye unakulanga, wachana na mambo ya jaba. Na nataka niambie gavana wa Mombasa, mimi nataka ufinye hapo, shikilie hapo. Wewe sasa ndio governor. Wachana wa magavana wenye wakitishwa na president wanakimbia. Bwana, sisi tuko nyuma yako. Nataka niambie watu wa Mombasa, itisheni maandamano yenye Ruto hajaiona. Na mkiitisha maandamano, sisi pia kama vijana hapo wa Jacaranda tutaitisha maandamano. Jaba ni kitu inaharibu watu. Jaba si kitu mtu anafaa kule. Bwana, tafadhali ukunywe pombe ukose kunywa jaba. Tafadhali tuvute bangi ukose kule jaba, kwa sababu jaba inafanya mtu hata hawezi naona. Mtu amekula jaba amekonda, kwa sababu mtu hawezi kula chakula, mtu anakula jaba throughout. Sasa mimi nataka niambie governor Mombasa, bwana, shikilia hapo. Ruto hakukuchagua, wananchi ndio walikuchagua. Na ukiona wananchi wamekataa wataki jaba, ujue hiyo jaba inaharibu watu. Kwanza watu wa Mombasa wanapenda kukula jaba sana, wanakuwa na starehe. Starehe yao ni jaba tu, jaba tu. Mtu hata hawezi fanya kazi. Unapata kijana wa Mombasa, yeye hawezi fanya kazi, kazi yeye ni lazy. Yeye watu vijana wa Mombasa wa kazi yao ni kwenda kukaa kwa beach na kukula jaba. Sasa mimi nataka niambie governor wa Mombasa, bwana, hiyo jaba isijaribu kuingia hapa Mombasa. Na kama hata biashara ziko mingi hapa Kenya zinaleta pesa bwana, hata kahawa inaweza leta pesa, hata samaki inaweza leta pesa. Vitu mingi ziko hapa Kenya zinaweza leta pesa. Bwana, wachaneni na mambo ya jaba. Mimi nataka niambie Wakenya, ukitaka kitu imeharibu vijana wa Kenya ni jaba. Unapata mtu amefikisha 40 years hawezi oa. Mtu ako na 50 years yeye jaba anakula. Unapata mtu amekula jaba hadi hata hawezi oga, mtu ameparara na kaa kama mganga. Mtu hajielewi. Yeye ako na pesa ya kukula jaba lakini hawezi nunua nguo. Ako na pesa ya kula jaba hawezi nunua kiatu. Yeye ameparara, mtu hawezi oga. Ukipita kwa mtu wa jaba ananuka hadi unashindwa huyu mtu analalanga kwa nyumba ama mtu analalanga wapi? Sasa mimi nataka niambie vijana, mwacheni na jaba, jaba isaidii mtu. Tafadhali uvute bangi. Bangi at least ukivuta bangi unakuwa na nguvu ya kufanya kazi. Jaba ukikula umeisha nguvu, hakuna kitu unaweza fanyia mtu. Sasa mimi nataka niambie vijana, bwana, mwacheni na jaba, hii jaba inaharibu, hata uwezi zalisha mwanamke. Mwanamke wakati mwanamke anakutaka wewe already uwezi. Wewe umekula jaba hadi hii kitu huwezi simama. Sasa nataka niambie Wakenya, bwana, watu wachane na jaba. Na William Samoei Ruto, wacha kutishia watu. Bwana, hata wewe hiyo kitu umekalia, usifikirie utakalia miaka 20, hata ukalie miaka 20, hata ukalie 50. Siku moja Bwana Ruto, hata kama utakalia hiyo kitu kwa milele na milele, siku moja utakuja kukufa kwa hiyo kiti. Sasa wacha kutishia governor wa Mombasa. Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, wakina Moi walikuwa na majigambo, baba Uhuru alikuwa na majigambo, lakini saa yako wapi? Sasa kwa mchanga tulimzika, hata huwezi jua saa ni president. Ingekuwa hata ukikuwa president huwezi kufa. Bwana Ruto, hiyo tungejua kumbe hiyo kitu ni kitu ya maana. Lakini hata ukuwe president, ukuwe king, utakufa. Sasa mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wacha kutishia gavana wa Mombasa, wachana na gavana wa Mombasa. Gavana wa Mombasa, bwana wewe usiogope, sisi kama vijana tuko nyuma yako. Mtu asikutishie. Bwana Ruto pia alichaguliwa kama wewe. Ruto watu wako walipanga line wakimpigia kura, ndio hata wewe ulipangiwa line ukapigiwa kura. Na hata wewe tafadhali gavana umeshinda Ruto. Gavana wewe ulishinda Ruto kwa kura, kwa sababu Ruto yeye hakupigiwa kura. Ruto yeye aliiba. Yeye alinunua Chebukati akatuibia kura. Sasa Ruto hakuna kitu unaweza ambia gavana wa Mombasa. Wewe kwanza kama unataka kutuambie ati jabe nini isi, watu wakule jaba, kwanza utuambie ulipita ama ukipita. Wachana na gavana afanye kazi yake, na gavana finyilia hapo. Kwanza mimi nataka niambie wa Meru, wacha mfinye hiyo jaba hiyo mgo kama Merisi yeye ienda Mombasa, kwa sababu nyinyi wakati mlikuwa mnapiga kura, mlikuwa mnapiga kura mkicelebrate. Sasa mimi nataka pia wakati hiyo jaba yenyu inataka kufungwa pia mcelebrate, kwa sababu nyinyi mnajipenda. Sasa pia Sisi venye mnajipenda ndio pia sasa watu pia wamegeuka na nyinyi. Nataka niwaambie Wameru, kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Pale ulilima ndio uende ukakule huko. Sasa enda tu kule kwa UDA kwa sababu nyinyi ndio mtuletea hizi shida zote. Na Wameru nyinyi, Raila alitembea huko kuote, akatembea akatembea, kuna kitu mlimpatia. Sasa si, mimi najua mnangojea Raila akohoe kwa sababu ya Muguka. Bwana Raila usiwaongelelee, kila mtu atafute kingpin wao amuongelelee. Na nikikiongelea suala ya wili, nani ya, yeah.
Mark, before umalize, Mark nani Makarina. Naona na promote Miraa na Muguka Meru.
Yeah.
Si ni Meru?
Yeah.
Sawa, endelea hapo. Makarina.
Makarina, mimi nataka nikuambie kitu moja. Wewe naonanga ukibeba pesa kwa boot, umebeba pesa kwa vieti, pesa imejaa. Sasa mimi nataka nikuambie Makarina, bwana wewe ulishatengeleza pesa. Sasa mimi nataka nikuambie Makarina, wewe uko na familia, wewe uko na bibi, wewe uko na watoto. Sasa Makarina, wewe unataka kufanya vijana wa Meru wasikuwe na familia, na wewe uko na familia. Wacha kudanganya wenzako, wacha kudanganya vijana wa watu. Unasema wewe ni mtu mwenye ako na pesa. Bwana, wachana na mambo ya kusupport jaba. Jaba hii ni kitu inaharibu vijana. Wewe mwenyewe hata ingekuwa mtoto wako ndo anakula hizo vitu, ungekuwa unasikia aje? Mtu hawezi oa. Mtu hawezi bwana, mwanaume ni mtu mwenye anakuwa na familia. Mwanaume ndio uitwe mwanaume, lazima ukuwe na kitu inaitwa familia. Na familia lazima ndio ukuwe na, lazima uoe. Sasa nyinyi watu vijana wa kwenyu wamekula hizo matawi hadi hawezi, akiona mwanamke anaona kama ni mwanamume mwenzake. Sasa mimi nataka nikwambie Makarina, wachana na mambo ya kusupport mambo ya jaba, kwa sababu nimesikia wewe ndio una sponsor hii mambo ya jaba iendelee mbele. Mimi nataka nikwambie Makarina, wewe kuwa kiongozi mzuri, wacha kutumia vijana vibaya. Na wewe kama unataka ukue kiongozi mzuri Makarina, mimi nataka nikwambie kitu moja, hata wewe simama hata MCA ama simama Liguru ama simama nini, ndio tujue wewe Makarina, hii pesa yako inaweza kuchagua ama iwezi kuchagua.
Record mang'eny manade.
Makarina, wewe kula pesa yako, wachana na vijana, wachana na vijana pia watengeneze future yao. Wewe unataka vijana wakule jaba ndio wasikuwe na familia. Leo uko na watoto, wewe uko na wajukuu, wewe unakuja unadanganya watu ati wakule jaba ndio mtu asikae na familia. Bwana, wacha kudanganya Wameru. Na mimi nataka nikuambie kitu moja. Bwana, kiongozi si mtu wa kusupport vitu mbaya. Wewe una support vitu zinaharibu vijana. Vijana wamepotelea kwa jaba. Wewe unakuja una support ati jaba iendelee. Bwana, wewe kama wewe ndo, mimi nataka niambie Wameru popote wako, kama huyu jamaa ndo anaendeleza mambo ya jaba hii, huyu jamaa hata inafaa watu wamuitie maandamano yenye hajaiona, kwa sababu huyu ndio mtu anaharibu community. Unapata kijana yeye kitu anafikirianga tu ni matawi. Unapata kijana mfuko moja imebeba jaba, mfuko moja imebeba njugu, imebeba patiko, imebeba sijui bolgam, imebeba maji, imebeba kanusu.
Maji.
Sasa unashindwa huyo mtu, imebeba sijui Chavez. Huyu jamaa anakula hadi kichwa hata ifanyi, yaani kichwa imejaa jaba, imejaa kila kitu. Sasa nashindwa huyo kijana anaweza fikiria kukaa na mwanamke. Sasa mimi nataka nikwambie Makarina, wachana na tabia hii ya kusupport vitu mbaya zinaharibu vijana. Vitu kama hizo linafanya kijana mtu anakula vitu kama hizo zinamdanganya, anaenda naibia mtu. Akishaenda kuibia mtu anapigwa risasi. Kwa sababu hiyo vitu zinamdanganya. Maybe si mwizi, lakini amekula hizo vitu anajiona yeye ni shujaa, anaenda kuibia mtu. Akishaenda anauliwa. Alafu wewe unakuja una support vitu zenye hakuna. Bwana Makarina, wacha kuwa mtu mwenye hana akili. Mimi nadhani umeenda shule. Kuwa na akili bwana. Wewe ni mtu umekomaa. Tumia akili. Bwana, kiongozi si kama wewe. Kiongozi hawezi support vitu za ujinga kama hizo. Bwana, wachana vitu kama hizo, mimi nimekukataza, wachana nayo kabisa. Nikiongelea hii swala ya Gatundu South.